Bwana Yesu Kristo. Asifiwe Bwana Yesu. Ni wangapi wako na furaha katika nyumba ya Baba? Mko na furaha nyote? Mumekaribishwa, karibuni kwa jina la Yesu. Wacheni tukawashukuru ni kwa ajili ya neno. Tufungeni macho. Baba uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Baba ni kwa ajili ya upendo wako Baba ambayo umetutendea siku ya leo, ambayo ni masaa haya tuko hapa katika mkesha huu umeuandaa mwenyewe, nasi tunakushukuru kwa ajili ya kututia nguvu na kutufikisha mahali hapa Baba, ili tukaweze kupata kufundishana katika neno lako. Tunaye kukuamini, maana wewe ndiye ututiaye nguvu. Tutaomba ni kwa ajili ya wale ambao hawakuwezeshwa mahali hapa, lakini Baba katika roho tunajua wazi ya kwamba tunatembea pamoja na wao. Nenda ukawaimarishe na ukazidi kuwapigania na kuwatia nguvu. Tunawapenda wote katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo uliye mtakatifu. Tunakwenda kula chakula hiki ambacho umeandaa. Nisinene mwenyewe, bali Baba yangu kaniongoze katika kinywa changu, ukatamka haya maneno na kuweza kupata kuyafafanua, ili wale wasikiliza wakapate kujua kile ambacho Baba umependa tukaweze kupata kufundishana usiku huu wa leo. Na ni kwako Yesu Kristo nimepata kuomba na hata nikiamini, sema amina. Asifiwe tena Bwana Yesu. Ninataka umgeukie tu ndugu yako umsalimie kwa upendo wa Yesu Kristo. Umuulize kwamba kama yuko imara katika nyumba mwa Baba. Muulize kama yuko imara. Usikie amekwambiaje. Ni kipindi kifupi ambacho nitakwenda kunena maneno haya. Katika mitandao wale mnayenitazama, kwa majina yangu nitajitambulisha, naitwa Josefu wa Kisimani. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Niko hapa Bombolulu kwa kesha hii na niko chini ya mchungaji Charles Ongoro. Hapa ndipo Bwana Yesu ametuita katika kufundishana neno lake, na tuko katika mitandao ya WhatsApp group, Facebook mtatupata, TikTok pia tunapatikana, na ni nyingi tu, mkifuatilia pale tutapatikana. Tunaitwa Wateule Beroya TV. Haleluya. Ujumbe wangu ni mfupi sana, na ujumbe wangu unahusu kazi ya hekalu. Ujumbe wangu unahusu kazi ya hekalu. Msomaji, nataka tukasome pamoja kitabu cha Luka 1 kuanzia mstari wa 5 ukifika 14.
Kitabu ni Luka mlango wa kwanza mstari wake ukiwa ni mstari wa 5. Nasema ya kwamba zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
Inaitwa zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
wa zamu ya Abiya,
wa zamu ya Abiya.
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni,
Mkewe alikuwa mmoja wa uzao wa Haruni,
jina lake Elizabeti.
jina lake aliitwa Elizabeti.
Mstari wa 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Watu hao wote wawili walikuwa ni wenye haki mbele za Mungu.
wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Wakiendelea mtumishi.
Wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Tuendelee.
Mstari wa 7. Nao walikuwa hawana mtoto,
Nao walikuwa hawana mtoto,
maana Elizabeti alikuwa tasa,
maana Elizabeti alikuwa tasa,
na wote wawili ni wazee sana.
na watu hawa walikuwa ni wazee sana.
Mstari wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele ya Mungu. Mstari wa 9. Kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Kula ikamwangukia,
Kura Ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana
Ehe, mtumishi, sioni Biblia. Ehe. Kuingia katika hekalu la Bwana Ili kufukiza uvumba.
ili kufukiza uvumba.
Ehe.
Mstari wa 10.
Ehe.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali
Makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje.
nje saa ya kufukiza uvumba.
Ehe. Saa ya kufukiza uvumba. Ehe.
11.
Ehe.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu Ya kufukizia.
ya kufukizia. 12.
Ehe.
Zakaria alipomuona alifadhaika,
Zakaria alipomuona yule malaika alifadhaika, Hofu ikamwingia.
hofu ikamwingia. 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa,
Yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Ehe. Amina. Mtumishi wa Yesu, keti chini. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Maandiko usiku wa leo inatuambia wazi ya kwamba palikuwa pana mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zakaria. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na maandiko inaendelea na kutuambia wazi ya kwamba mtu huyu alikuwa anafanya kazi ya hekalu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lakini maandiko inatuambia pamoja na mke wake walikuwa ni watu wazee sana. Haleluya. Lakini walikuwa hawana mtoto. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Leo nimekuja na ujumbe wazi ya kwamba nikwambie, wakati mwingi unaweza kuwa unapitia mambo magumu sana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Unaweza kuwa unapitia mambo ya kung'ang'ana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Kuna kitu unaweza kuwa ulikuwa unataka kwa Mungu na ukamuomba na akakupatia. Haleluya. Unaweza kuwa ulikuwa unataka mtoto, hauna mtoto. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu akakupatia mtoto, lakini ule mtoto akawa mzigo kwako. Haleluya. Yule mtoto akawa mzigo kwako. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba umeacha kazi ya kufanyia Mungu kazi yake ya hekaluni. Bwana Yesu Kristo. Mungu huangalia kazi yake, aangalii kazi zetu. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Angalia, Zakaria alikuwa ni mzee, lakini hakukata tamaa kufanya kazi ya hekaluni. Haleluya. Lakini leo hii utapata kuona wateule wengi wameacha kazi ya hekalu, wanategemea kazi zao. Haleluya. Ile kazi yako ndugu yangu, nakwambia usiku wa leo, hiyo kazi unaweza kuifanya lakini usione faida. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya kwamba umeiacha kazi ya hekalu. Haleluya. Zakaria amekaa pale. Maandiko inasemekana wazi ya kwamba kuna kazi watu walikuwa wakipewa pale hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unaweza sikia wazi ya kwamba kuna mwimbaji, kuna mtu atafanya kazi fulani. Haleluya. Kufukiza uvumba ni utumishi siku ya leo. Tumsifu Bwana Yesu. Asifiwe Yesu tena. Lakini Zakaria ile kule ilipomwangukia ikawa ndiye yeye anafukiza uvumba pale hekaluni. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na wakati wa kufukiza ule uvumba, ama ndio wakati wa kutumika pale hekaluni, malaika ndivyo alishuka mahali pale na akamwambia Zakaria, dua yako imesikiwa mbinguni. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Akaambiwa, wewe sasa mke wako atashika mimba na atajifungua mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Yohana. Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu tena. Zakaria alikuwa ni mzee, lakini hakujali uzee wake, wazi ya kwamba ametumika kiwango kikubwa, lakini Mungu amemwacha. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Huenda ikawa kuna Mungu aliomba bibi, Mungu akamjalia na mke, lakini watu hao waliacha kazi ya kutumika katika hekalu la Bwana. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Wao ni watu ambao wanapitia vipindi vizito, pamoja na kwamba wanaomba na bado wanafanya ibada za Bwana na wanafanya maagizo ya Yesu, lakini kwa sababu ya kuiacha kazi ya Mungu utapata mambo yako ni mazito, mambo unayapitia ni mambo ya kung'ang'ana, unashindwa wazi ya kwamba ulilogwa ama ulifanya nini. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Ni kwa sababu leo nimekuja nikwambie, uliacha kazi ya kumtumikia Mungu katika hekalu lake. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mungu angalia kazi yake, haangalii kazi ya mwanadamu. Asifiwe Bwana Yesu. Zakaria ametumika mahali pale, yeye hakukata tamaa pamoja na umri wake mkubwa. Alisema, Bwana, hata ingawaji bibi yangu umemfanya kuwa tasa, lakini sitaacha kukutumikia. Asifiwe Bwana Yesu. Zakaria akaendelea na kutumika katika hekalu. Hapo ndipo malaika wa Bwana alimshukia. Na mimi nimekuja leo nikwambie, kama uko hapa na unajua uliitwa na Bwana Mungu wako umfanyie kazi, tumika katika hekalu na utaona mkono wa Bwana. Mungu atabeba shida zako, atabeba ndoa yako, atabeba shida za watoto wako, atabeba shida za mahitaji yako. Hautakuwa mtu wa kung'ang'ana tena. Mungu atashukua maisha yako, wewe hautakuwa mtu wa kung'ang'ana. Na wewe mtumikie Mungu, na wewe utamuona Mungu katika maisha yako. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Asifiwe tena Bwana Yesu. Haleluya. Nataka unipatie Marko 3:31 hadi 33. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Maandiko ama ujumbe wangu ni kazi ya hekaluni. Mungu huangalia kazi yake. Mungu angalii kazi ya mwanadamu. Mungu huangalia kazi yake. Nipe hiyo andiko. Ni Marko 3:31 tukiendelea hadi 35.
Kitabu ni Marko 3 mstari wa 31 inasema, wakaja mamaye na nduguze.
Hapa ni Yesu mahali alipokuwa hekaluni. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema, najua hiyo andiko mnaijua, mtaisoma pia, maana pia ina ufundisho tu mrefu hapo, lakini nimechukulia hapo. Tuendelee mtumishi. Walikuja nani?
Wakaja mamaye na nduguze.
Walikuja mama yao na ndugu yao.
Wakasimama nje.
Walisimama nje kama pale watu wangu waje wananihitaji wakati ninayetumika mahali hapa.
Wakatuma mtu kumwita.
Walituma mtu aingie ndani amuite.
32. Na makutano walikuwa wameketi.
Makutano walikuwa wameketi.
Wakimzunguka.
Walikuwa wamemzunguka.
Wakamwambia, Tazama.
Walimwambiaje? Tazama.
Mama yako na ndugu zako.
Mama yako na ndugu yako Wako pale mlangoni.
wako nje. Wanakutafuta.
Wanakuhitaji.
33.
Inasemaje?
Akawajibu akisema,
Yeye aliwajibu akasema,
mama yangu na ndugu zangu.
Mama yangu na ndugu yangu Ni nani huyo?
ni akina nani? 34. Akawatazama wale walioketi.
Aliwatazama wale walioketi kama vile tumeketi hapa.
Wakimzunguka pande zote. Akasema, tazama.
Tazama.
Mama yangu na ndugu zangu.
Mama yangu na ndugu zangu.
35. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu,
Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu,
huyo ndiye ndugu yangu,
huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu, Na mama yangu.
na umbu langu, na mama yangu.
Keti mtumishi. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Maana andiko hilo unaweza kuichukulia ndivyo sivyo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Yesu anaweza kujiwa na mama yake na akamkataa. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Sio kumkataa, alimkataa. Ni wakati Yesu alikuwa anafundisha hekaluni. Wakati kama mimi ninafundisha, hakuna mtu anaweza kunijia kama hivi niko hapa mbele ya madhabahu aseme ananihitaji pale nje. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kama unanihitaji, ingia ndani upate kile kingine kile watu wanapata, usikie mafundisho, na baadaye nikikwisha kushuka mbele ya madhabahu tutaonana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Ilikuwa ni haki asema wazi ya kwamba siwajui. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Maana Mungu anatambua kazi yake, hatambui kazi ya wanadamu. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mama ya Yesu na hao mandugu zake. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lakini Yesu alikuwa anaangalia kazi yake. Alikuwa anafundisha hekaluni. Walimujia wakamwambia wazi ya kwamba waitwa. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Angeendaje wakati anaendelea kufundisha? Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Mama akija hapa akikuita utaacha kufundisha uende? Amekuita.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Leo ndio nimekuja nikwambie wasi ya kwamba tufanye kazi za hekalu. Tukifanya kazi za hekalu, mambo yetu Yesu atapunguza. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Hatutakuwa watu wa kung'ang'ana, hatutakuwa watu kufanya nini? Mambo yetu yatajiendesha yenyewe. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Lakini ni kwa sababu ya kwamba wakati mwingi hatutaki kufanya kazi za hekaluni, tunataka kufanya zile kazi zetu, Mungu naye huwa amekaa kando. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Utapata kila chochote unachofanya, unamuomba Mungu na anakubariki, lakini kung'ang'ana ndio kwingi kuliko kubarikiwa. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo leo tuangalie kazi za hekalu. Kufanya kazi ya hekalu ni kutumika. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Maana maandiko inasema nyumbani mwa Baba kuna nini? Lakini watenda kazi. Mbona akasema hivyo tena? Hilo neno linaongea na huzuni sana. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ninajua kwamba mimi na wewe kuna kitu tumepata. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tusiache kazi za hekalu. Meona Zakaria anashukiwa na malaika akiwa wapi? Na hapo hapo ndipo malaika wa Bwana hushukia mtu akiwa wapi? Kwa hivyo kama uko hapa, endelea na kumtumikia nani? Bwana Yesu. Naye atakubebea shida zako, hautakuwa mtu wa kung'ang'ana. Sina mambo mengi, mbarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi mazuri jameni. Ndio makofi hayo. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia mhubiri wetu makofi. Hakika ni neno zuri na inapendeza mbele za Yesu. Amina. Je, umejitoleaje kwa kazi za Yesu? Je, wewe kama mteule, wewe kama mtoto wa Yesu, umejipa shughuli gani katika mwili huu wa Yesu? Amina. Haleluya. Wewe ni kiungo gani katika huu mwili wa Yesu? Wewe ni mkono ama wewe ni mguu ama wewe ni jicho? Haleluya. Jijibu, jiulize swali na ujijibu. Ujiangalie uko wapi na unamfanyia Yesu nini ukiwa hekaluni mwake, ukiwa pale nje na ukiwa kwako. Haleluya. Amina. Usimame.